Kati ya wachezaji walioifanya mechi ngumu ya fainali ya kuwania taji la Ngao ya Jamii, Yanga dhidi ya Azam, na hatimaye Yanga kuibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Azam, ni golikipa wa Yanga Djigui Diarra. Yes, yeye Djigui Diarra, mchezaji wa kimataifa kutoka Mali, umri miaka 29, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Alifanya majukumu ambayo kwa kiasi kikubwa ndiyo yaliyochangia Yanga kuwa imara zaidi katika kuzuia na pia katika ujenzi wake wa mashambulizi. Ni kwa sababu gani? Djigui Diarra katika mfumo huu wa baada ya yeye Djigui Diarra kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na kisha mshambuliaji kinara mmoja, yeye kwanza alitekeleza vyema majukumu yake ya kudaka, kwa maana kwamba kuzuia mpira usipite kwenye lango lao na kuiwezesha Azam kupata mabao. Hili alifanya kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia jukumu lingine ambalo hilo ndilo jukumu haswa la kipekee kwa Djigui Diarra na magolikipa wengi wa kisasa ni uwezo wake wa kucheza mpira kwa miguu. Djigui Diarra kwa uwezo wake huu alikuwa akiwezesha Yanga kutengeneza mashambulizi ya kasi katika baadhi ya nyakati, lakini pia kuiwezesha Yanga kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa safu ya kiulinzi. Ni kwa sababu gani? Katika mfumo huu, baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, tunafahamu vizuri kwamba katika hawa wanne kulikuwepo katikati kuna Ibra Baka pamoja na Dickson Job, wakati pembeni kulikuwa na Kouassi Attohoula Yao pamoja na Chadrack Isaka Boka, huku viungo wa ukabaji Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho Dokta, ilhali viungo watatu wa ushambuliaji hawa walikuwa ni Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, mshambuliaji kinara akiwa ni Prince Mpumelelo Dube. Sasa katika kutekeleza majukumu yake kama mchezaji mmojawapo wa ndani na sio kipa, ndilo haswa lilifanya Azam iwe na wakati mgumu katika baadhi ya nyakati kwenye kufanikisha mashambulizi yake. Ni kwa sababu Djigui Diarra, ingawa hapa wanaonekana ni walinzi wanne, mara kadhaa yeye Djigui Diarra huungana nao na kufanya ukuta huu uwe wa watu watano. Ni kwa sababu Djigui Diarra ni mzuri katika kucheza mpira kwa miguu, alikuwa akitoka katika eneo lake na kwenda kuungana kimajukumu na kina Ibra Baka pamoja na Dickson Job, kama ilivyo kwa Chadrack Isaka Boka na Kouassi Attohoula Yao. Matokeo yake ni kwamba mfumo huu ulikuwa una mislead kwa lugha nyingine. Ndiyo, makipa aina ya Djigui Diarra, Ederson wa Man City ama Ayubu Lakred wa Simba ni mifano miongoni mwa makipa wazuri katika kutekeleza majukumu haya kama wachezaji wa ndani, au Ronwen Williams yule golikipa wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ama Mustafa Shobeir wa Al Ahly ya kule nchini Misri. Lakini pia Aishi Manula pia wakati mwingine hutekeleza vyema jukumu la namna hii. Ndani ya Simba hivi sasa ambao ni watani wa jadi wa Yanga, kuna Musa Kamara, naye ni mzuri sana katika kucheza kama mchezaji wa ndani. Sasa Djigui Diarra ni mzuri sana kwenye eneo hili, matokeo yake alifanya Yanga iwe na ngome ya watu watano. Lakini wakati huo huo linapokuja swala la kutekeleza majukumu yake kama golikipa, kuzuia mipira isiingie wavuni, Djigui Diarra alitekeleza kwa ukamilifu. Kwa mfano, kwa kukumbushia, katika dakika 39 ni miongoni mwa matukio ambayo Djigui Diarra alitekeleza vyema jukumu lake la kama golikipa. Jibril Sillah, inakumbuka vizuri, alipiga shuti zuri ambalo Djigui Diarra alilicheza na kuokoa. Lakini tukio kama hilo pia lilitokea dakika 49, dakika ya 52. Ni mifano tu ya matukio ambayo Djigui Diarra alitekeleza vyema majukumu yake kama golikipa katika kuzuia mipira ya mpinzani. Hapa tunazungumzia Azam kwenda wavuni. Kwa mfano katika dakika hii 49 inakumbukwa Khalid Aucho Dokta, miongoni mwa makosa machache aliyofanya kwenye mechi hii ni katika tukio hili. Alitoa pasi mkaa, pasi iliyomfikia Blanco na hivyo kuiwezesha Azam kupata nafasi ya kwenda kuifunga Yanga, kwenda kuidhuru Yanga kiurahisi sana. Blanco, mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia, alikwenda vizuri na akapiga shuti kwa nia ya kufunga, lakini Djigui Diarra alicheza vyema na hivyo kuwaondolea Azam uwezekano wa kupata bao. Hii ni mifano kati ya matukio mengi ya Djigui Diarra akitekeleza majukumu yake mama ya kudaka, majukumu mama ya kuzuia mpira usiende katika wavu wao. Lakini dakika ya 17 ni mfano ambavyo Djigui Diarra alikuwa akishiriki vyema katika ujenzi wa mashambulizi. Inafahamika vizuri Yanga kwa staili hii ya kuwa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, ujenzi wa mashambulizi huanzia kwa kipa akiwapasia mabeki wake wakati ambao nao Huwa wanaendeleza mpira, tunasema ile kwenye build up kwenda kwenye progression kwa viungo wao wa ukabaji, nao kwenda kwa viungo wa ushambuliaji, hatimaye kwenye eneo la kushambulia. Wakati wakianza hapa nyuma, wakitengeneza vipembe tatu vingi kati ya Djigui Diarra na mabeki wake hawa, lakini wakati huo na hawa nao wakipanda wa pembeni, kukiwa na pembe tatu nyingine hii, yes, katika ujenzi wa mashambulizi. Lakini pia kuna hii mote humu ni maeneo ambayo Yanga hutumia katika kujenga mashambulizi yao. Lakini wakati mwingine Djigui Diarra mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwa miguu, ikifahamika wazi kwamba wakati wa kukua kwake kama mchezaji alikuwa mchezaji wa ndani kule nchini kwao Mali. Djigui Diarra kwenye dakika hii ya 17 alipiga pasi nzuri ndefu iliyofika kwa usahihi kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube kuelekea aliyekuwa upande wa kulia kidogo, yes, kulikabili lango la Azam kwa golikipa Mustafa Mohamed. Mpira huu uliopigwa na Diarra ulimfikia Prince Mpumelelo Dube, naye akafanya wajibu wake kwa ufanisi kwa kupiga shuti kujaribu kufunga, ingawa golikipa Mustafa Mohamed wa Azam, mchezaji wa kimataifa kutoka Sudani, alicheza vyema na kuiokoa Azam katika dakika hiyo ya 17. Sasa huu ni mfano tu, pasi moja kutoka kwa Djigui Diarra kwenda kwa striker wao Prince Mpumelelo Dube. Lakini mara kadhaa Djigui Diarra alikuwa akitoka na hivyo kuwapa nafasi Yanga, Dube akiwa kama mshambuliaji kinara, Stephane Aziz Ki akiwa mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji kinara ambaye alikuwa akienda kulia, kushoto na kufanya pia vertical movements nyingi. Lakini wakati huo huo kama mpira unapita kulia, Shadrack Isakaboka huku kwa Attohoula Yao kwa upande wa kulia ndiye alikuwa akipanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Huyu Kouassi Attohoula Yao, yes, akipanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja, wakati mwingine mpaka kwenye touchline, lakini kumwezesha miongoni mwa viungo wa ushambuliaji kutokea pembeni Maxi Mpia Nzengeli kuingia ndani. Lakini wakati huo huo kati ya Khalid Aucho Doctor na Mudathir Abbas, Khalid Aucho Doctor akiishia somewhere, Mudathir Abbas akiongezeka, lakini wakati huo Peodoh Pacome Zouzoua naye akiongezeka, Shadrack Isakaboka kwa sababu mpira ukipita kulia yeye haendi moja kwa moja mpaka huko. Wakati huo viungo anabaki Khalid Aucho Doctor, mabeki wakati wanakuwa wamepanda karibu na kati ya mstari wa uwanja. Huyu Djigui Diarra yeye alikuwa akisogea na kuwa karibu kutoka nje katika eneo lake kama golikipa. Matokeo yake kuifanya Yanga sasa iwe na wachezaji watatu wa uhakika kabisa katika kuzuia, lakini bado tena kuna Khalid Aucho Doctor na beki huyu pembeni Shadrack Isakaboka ambaye mpira unaposhambuliwa kwenda kulia yeye haendi moja kwa moja, anaishia somewhere. Jukumu hilo alikuwa akifanya Shadrack Isakaboka ndilo alikuwa akifanya Kouassi Attohoula Yao pindi mpira unapokuwa kushoto, anayekwenda kumaliza mpaka kwenye touchline ni Shadrack Isakaboka ambaye inafahamika namna ambavyo alivyokuwa akipiga crosses za kutosha, ikiwamo ile iliyowezesha Yanga kupata bao la pili la kujifunga la beki Yoro Diaby wa Azam. Sasa ni kwa mtindo huu ndipo ambapo Yanga, Ibra Bacca, Dickson Job na mabeki wao kwa ujumla na viungo wao ukabaji wakaweza kuhimili mashambulizi ya Azam, hususan kupitia kwa mchezaji namba 15 Jhonier Blanco, mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia. Djigui Diarra hiki alichokifanya katika mechi dhidi ya Azam hakika kilichangia kwa kiasi kikubwa kudhibiti mashambulizi ya Azam na hatimaye Yanga kupata ushindi mnono wa mabao 4-1 katika fainali kali, fainali iliyojaa mbinu nyingi. Lakini kwa kukumbushia tu, hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika 23-24, Djigui Diarra alikuwa ndiye kipa namba 2 wa kufanya clearances nyingi. Tunapozungumza clearances kwa golikipa, ni kitendo cha kipa kutoka katika eneo lake kama golikipa na kisha kwenda kuwa mchezaji wa ndani. Kwa sababu hiyo, mipira ikimfikia golikipa ambaye anafanya wajibu huu, huwa hatumii mikono. Inafahamika, akitumia mikono nje ya eneo lake inakuwa faulo. Kipa akitoka nje ya eneo lake anakuwa mchezaji wa ndani kabisa tu, haruhusiwi kutumia mikono. Djigui Diarra kwa kutekeleza wajibu huo, maana yake ni mzuri katika kufanya clearances, kuosha mipira, kuibutua, kuiondosha kutoka katika eneo hatarishi, badala ya kusubiri 1v1 situation, ile hali ya kukabiliwa na mchezaji wa timu pinzani anayekwenda kufanya jaribio la kutaka kumfunga, jambo ambalo ni hatarishi. Sasa Djigui Diarra alikuwa namba 2 kwa sababu katika mechi 7 alizocheza Djigui Diarra alifanya clearances, kuosha mipira mara 9 kwa usahihi. Kitendo hiki Idadi hii ilimfanya awe namba 2 kwa sababu namba 1 alikuwa ni kipa Mustafa Shobeir wa Al Ahly iliyokuja kutoa ubingwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Yeye Shobeir aliyecheza mpaka fainali alifanya clearances 10 na hivyo Djigui Diarra akawa wa pili kwa kufanya clearances 9. Kwa lugha nyingine, hizi clearances kama asingezifanya, maana yake Djigui Diarra angekabiliwa na mambo mawili makubwa. Moja, kuruhusu bao kwa sababu wapinzani wangepata nafasi ya kwenda kumchagua na kumfunga, ama angecheza hiyo mipira na kuongeza idadi ya saves zake, saves, kuokoa mipira kwa sababu wapinzani wanapiga mpira kulenga lango, kipa akicheza ndio inaitwa saves. Yeye alifanya clearances 9, maana yake idadi ya saves ilikuwa imepungua katika orodha hii, lakini pia idadi ya mabao ilipungua kwa wapinzani. Huyu ndiye Djigui Diarra. Msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara pia alionyesha umahiri mkubwa katika mechi alizocheza. Yes, clearances, kucheza kama mchezaji wa ndani akianzisha mpira, wakati mwingine habutui, hafanyi clearances. Anapasiana na wachezaji wake, anapiga chenga na kutoa pasi kama wachezaji wengine. Kwa kukumbushia tu zaidi, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika, CAF Champions League, Djigui Diarra alicheza mechi 7 ambayo ni dakika 630. Kwenye dakika hizi Djigui Diarra alitekeleza vyema majukumu yake kama golikipa kwa kucheza saves 22. Imagine mipira hii 22 aliyocheza kama saves, asingefanya jukumu hili, ni dhahiri yalikuwa ni mabao, kwa sababu ni mashuti yaliyolenga lango, yalihitaji huduma yake kama kipa kuifanya Yanga iwe salama. Lakini akiwa anatekeleza majukumu kama mchezaji wa ndani, yale niliyotoka kuyaelezea, Djigui Diarra aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mara 288. Halafu akatoa pasi. Sasa pasi hapa ndipo ambapo naelezea kila mara juu ya uwezo wake wa kucheza kama mchezaji wa ndani. Alitoa pasi 224, na katika pasi hizi 224, pasi 130 zilifika kwenye destination, zilifika kule alikotaka kwa wenzake, ambayo ni ufanisi, passing accuracy ya 58%. Hiki ni kiwango cha juu mno kwa mchezaji na hususan wa nafasi yake ya kama golikipa. Lakini hiyo haitoshi, alipiga long balls, pasi ndefu, long balls, alizipiga 149, na katika hizi long balls 149, 57 zilifika alikozipeleka. Maana yake ni nini? Ni mipira aliyopiga kwenda kwa Joseph Guede ambaye hivi sasa yuko Singida Black Stars, alikuwa kama mshambuliaji kinara. Ni mipira aliyopiga kwenda kwa Stephane Aziz Ki, kwenda kwa Kennedy Musonda, kwenda kwa Mzize, kwenda kwa Pacome Zouzoua na wachezaji wenzie wote pindi wanapokuwa katika eneo la mbali, hususan katika eneo la pili la uwanja. Na kwa zile pasi zilizofika moja kwa moja kwa washambuliaji wao, kwa wachezaji waliokuwa katika eneo la mwisho la uwanja wakienda kushambulia wapinzani, Djigui Diarra kwenye pasi hizi 130 alikuwa amepiga pasi 36 zilizofika kwa ukamilifu, kwa usahihi. Huyu ndiye Djigui Diarra. Lakini hiyo haitoshi, alifanya ball recovery alifanya mara 10 Djigui Diarra ball recovery kama mchezaji wa ndani, ingawa yeye ni golikipa. Huu ni ushahidi wa namna gani Djigui Diarra ni mchezaji mzuri sana anayeongeza idadi ya walinzi wa kikosi cha Yanga na kuchangia kwa kiasi kikubwa mafanikio waliyopata katika fainali hii ya Ngao ya Jamii walioshinda 4-1 dhidi ya Azam. Djigui Diarra, umri miaka 29, urefu futi 5 na inchi 10, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, na ndiye golikipa namba 1 hivi sasa wa timu ya taifa ya Mali, akiwazidi makipa wengine wa taifa hilo wanaocheza nje ya bara la Afrika, wanaocheza Ulaya na hata wanaocheza barani Afrika, akiwamo yule Ibrahim wa golikipa wa timu ya TP Mazembe. Huyu alichangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya Yanga dhidi ya Azam na kutwaa Ngao ya Jamii. Ni dhahiri kwamba akiendeleza kipaji chake hiki, uwezo wake huu ambao ni miongoni mwa sifa zake kuu, Djigui Diarra ataifikisha mbali Yanga katika michuano mbalimbali tutakayoshiriki kwa msimu 2024 2025. Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, michuano ya AFL, Kombe la Mapinduzi na michuano mingine mbalimbali. Cha msingi tu abaki kuwa fit. Kasoro pekee kwake kufanyia kazi, wakati mwingine huwa anajiamini sana. Ndio, anakaa na mpira, anajaribu kupiga chenga, anapofanikiwa anapigiwa makofi, lakini ni hatari pindi akinyang'anywa na kuihatarisha Yanga. Hivyo jambo pekee kwake ni kuhakikisha anapunguza kujiamini sana, kwa sababu yeye anakuwa ni mtu wa mwisho.
Kosa lolote linahatarisha Yanga katika kuruhusu mabao. Vinginevyo kipa wa kisasa mwenye kutekeleza wajibu wake mzuri kama mchezaji wa ndani, ingawa yeye ni golikipa. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.